Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa lahu wa
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa
ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Takbir! Bwana Zablon tayari ushakuwa Muislamu. Sasa yale maneno umesema, tafsiri yake sasa kwa sababu Kiarabu nataka uyaseme kwa Kiswahili ndio upate kuelewa kile umesema, sawa? Sema nakiri kwa moyo
Kiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi wangu
na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah.
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Tayari ushakuwa Muislamu. Takbir! Takbir! Sasa katika majina kuna majina mazuri tu ya Kiislamu. Jina gani labda unaweza kuwa wewe ulikuwa unaitamani sana ukisilimu, nataka kuitwa jina hili ya Kiislamu, hilo unapenda?
Kuamua nibadilishe
Na
ni Hussein.
Hussein. Takbir! Hussein, mashallah, Allahu Akbar. Takbir! Karibu sana Hussein.
Na
Ile jina nyingine
nyingine ni
ile ya kinyumbani, wacha ya wazungu. Wazungu ile Zabloni tunawapelekea wazungu. Hii jina nyingine ni gani?
Alwala.
Halwala.
Mluya.
Anaitwa nani? Hussein Halwala.
Mluya huyo.
Halwa. Eh? Halwa. Wengine hapo wanaanza kusikia halwa kuna. Oh, kwanza cheki chini. Cheki chini. Mashallah. Karibu sana Hussein, karibu kaka. Kwa majina unaitwa nani kakaangu? Unaitwa Patrick. Sasa rudia maneno, shika kidole cha kulia, sema sema bismi lahi rahman rahim ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasul lahi.
Bismi lahi rahman rahim. Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Tayari ushakuwa Muislamu. Takbir. Sasa naomba uchague jina moja, ile jina wewe unapenda zaidi. Ni jina gani unapenda ya Kiislamu? Labda ulikuwa unatamani kuitwa jina hili.
Nilikuwa natamani Salim.
Oh, mashallah, salim. Takbir. Hizi neema siwezi zichukua zote, mashallah. Karibu sana.
Patia Kasim.
Mashallah. Nimemwona muono ustadhi.
Asilimu mwisho wa mwisho.
Mashallah wa mwisho. Ustadhi Kasim. Hizi neema zote siwezi zikachukua bwana. Hebu chukua hizi neema mashallah. Ustadhi wetu inshallah mashallah. Karibu. Oh, mashallah.
Mashaallah. Karibu mwana. Huyu kwanza ameniambia tulikuwa tunataka kuja na mimi sana, sio? Tulikuwa kiwanjani. Nikumbushe jina.
Paul Wamala.
Paul Wamalwa. Sasa tutumia tu ya Wamalwa. Hii Paul sasa ya kubatiza, sio? Ilikuwa ya hakuna mtu amekulazimisha kusilimu.
Ndivyo.
Hakuna mtu msichana labda amekwambia silimu ndio unioe, mimi siwezi kubali kama hujasilimu.
Hakuna.
Ni wewe mwenyewe umependa.
Ndiyo baba.
Safi, inua kidole hivi, fuatilia nyuma yangu, sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad
anna Muhammad rasulu llahi.
Rasulu Lahi.
Sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi wangu
na kutamka kwa ulimi wangu
bila kulazimishwa na mtu yoyote,
bila kulazimishwa na mtu yeyote ya kwamba
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli
hapana mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli
isipokuwa Mungu mmoja tu,
isipokuwa Mungu mmoja tu, Allah.
Allah. Na nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Na ninakiri ya Kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu
na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Yeye si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ee Mwenyezi Mungu niongoze.
Ee Mwenyezi Mungu niongoze.
Allahu Akbar. Takbir.
Allahu Akbar.
Karibu sana. Kwa maneno machache umekuwa Muislamu. Sasa kwa kwako Muislamu, wewe Mwenyezi Mungu anakujalia kwamba yale madhambi ulikuwa unafanya zamani ni kwa sababu ulikuwa hujui. Sasa hivi umesilimu, kitabu yako inaanza upya. Wewe na hao Waislamu wengine wote, wewe uko bora saa hizi kwa sababu hujafanya kitu yote. Saa hizi mtu akifa hapa hivi anahesabiwa kwanza, wewe siku fulani ulifanya. Wewe lakini sasa ile ikishapita alislamu yajubu ma qabla, hiyo zawadi kubwa sana ya Uislamu. Alafu kitu ya pili pia ni ile nasaha eh? Kitu ya pili nasaha ambayo nataka nikupatie, ukiona Waislamu wanakosea usifuate tabia zao. Muislamu ni mwanadamu, anakosea, anafanya mambo mazuri. Kwa hivyo ukiona kwa makosa useme ah, hii ndio Uislamu ukafanya, no. Ukiona Muislamu labda anafanya kitu ambacho anapingana na Uislamu, wewe fuata Uislamu, achana na Uislamu. Umeelewa?
Ndivyo.
Sasa jina labda jina nzuri, japo si lazima ubadilishe kwa ID, si lazima ubadilishe kwa passport, si lazima ubadilishe kwa title deed. Sisi tukujuana hapa, na hiyo ni kwa sababu hiyo jina yako ni ule nabii ambao sisi tunaamini ni uongo. Kwa hivyo tunaweka kando jina ya nabii wa uongo, tunataka uchague jina nzuri ambao unapenda wewe mwenyewe, ukiitwa unasikia mimi nasikia raha nikiitwa hivyo. Kuna majina nzuri ya Kiislamu, kuna Adam, Ibrahim, Yusuf, Idris, Hamza,
Zakaria,
Yako mengi sana, yako mengi.
Zakaria, Ali.
Musa,
Jina hivi ndio ungependa wewe? Hassan.
Mashaallah.
Mashaallah, Hassan.
Allahu Akbar.
Somo yako karibu sana. Huyu mzee pia anaitwa Hassan pamoja na ule mwingine anaitwa Hassan.
mimi
Umeona ule pia anaitwa Hassan. Vitu vichenjaka.
Tangu tuanze muhadhara sasa ni watu watano.
Tangu tuanze muhadhara hapa Njiru, sasa ni watu kweli, mtu ataka keti hapo kupumzika hapo inshallah. Tutawapatia inatakikana wapate vitabu inshallah. Waislamu ambao nyinyi mko kwa msikiti, tunawaachia maskuli sasa. Tumekuja kufikisha dawa, tumewaondolea nyinyi iko sio, utawaletea vitabu pia.
vitabu ya swala iko kwa gari nita.
Mashaallah, naona mashekhe wamepunguza pia hata ile mzigo ingine, vitabu ziko, lakini Muislamu ambao kwa msikiti usikose hii chance ya sadaqatul jariya. Saa hizi huyu mtu mmoja labda anasilimu, amesilimu, wewe ukimsomesha suratul Fatiha, jaribu kuimagine kwa akili yako, akienda nyumbani akasome Allahu Akbar, akianza kusoma alhamdulillahi rabbil alamin, wewe uko nyumbani unapata ajira, ajira, ajira inaingia. Hata ukikufa yeye akiendelea kusali unapata ajira. Akioa akazaa watoto, watoto wake akawafundisha Qur'an, bado inakuja kwako. Hii ni sadaqatun jariya, khairat ma ba'da khairat. Kwa hivyo Waislamu msiwachilie mkono pamoja, inshallah. Tumewaachia amana na masuhulia iko juu yenu saa hizi, sawa? Sio tukaulizana siku ya Kiyama. Inshallah Sheikh.